Sijajua kwa wenzetu labda timu ya wenzetu labda Yanga, kwa sijajua kama changamoto gani, ila kwamba kikubwa kwa sisi Simba, so kwa sisi kidogo usajili wetu kidogo mimi naona ni mzuri. Ya, unafanya vizuri kwa sababu toka ameanza kuingia kikosi cha kwanza ile Mpanzu kafanya vizuri, ka performance vizuri mchezo. Kwa hiyo kwa sisi hapa sisi hatuna shida. Ila sijajua kwa wenzetu huko kwao, sijajua kwamba naweza kukosoa niwaongelee sana sana, sijajua harakati zao wenyewe walivyosajili wachezaji wao, wanaosajili kama nani huyu Patrick Mwenda. Jonathan huyo sijui nani ambao ila mimi namjua sana Patrick Mwenda. Kidogo namjua kidogo yuko vizuri, lakini sijajua sasa kwenye nafasi zao kwamba wanampanga vipi. Sasa unajua pale napo Yanga kidogo nao wana wachezaji ambao kidogo wanaojiweza. Sema sasa sijajua kama nafasi la kwamba atamweka nali benchi nani? Shomari Kibwana. Hapo usajili ambao tusajili sisi changamoto bana, huwezi jua hizi timu ndogo ndogo hizi hazieleweki. Siwezi kukwambia ati Azam au siwezi kukwambia labda Tabora au vipi. Hazieleweki. Sababu si yani kwamba mchezo kama mchezo mpira kwa sababu unadunda. Huwezi jua kwamba sisi mfano kesho tunaenda kucheza nani na Tabora, si ndio? Washangaa imetokea la kutokea tumefungwa. Au leo Yanga tunacheza na nani na nani? Na Kagera Sugar. Kwa hiyo huwezi jua kwamba KMC itanukaje pale. Ushangaa wamepigwa. Kwa hiyo huwezi jua mpira unadunda. Na mpira dakika 90 ndio swala kuongea. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi sijajua changamoto. Ukisema kama changamoto gani timu gani ambayo itakuwa changamoto hizi timu mbili itakuwa uongo. Timu ndogo zozote zote ambazo tunazijua, si Kagera, si Mtibwa, unajua si Tabora, sio kuna wote wana changamoto yao. Kikubwa tu kama upangiliaji wao wa wachezaji wao kwamba wamepangilia vipi na ile game vipi wamejiandaa wamejiandaa kivipi kwenye game kwamba kucheza na Simba au na Yanga.
Hata hizi timu ndogo pia za ligi kuu zimekuwa zina changamoto kwa sababu usajili mzuri. Ndio maana ligi kuu ya mwaka huu ina changamoto kidogo. Kwa hiyo usajili wa dirisha dogo tutauona pia kwa msimu huu. Kwa msimu huu sijajua kwa sababu pale kuna maksi moja tu. Kwa hiyo Simba asipokuwa vizuri Yanga, Yanga asipokuwa vizuri Azam. Kwa sababu hao wanakuja kwa kasi kidogo chini. Kwa hiyo Simba asipokuwa makini atapoteza.
Kwa unaweza ukasajili vizuri afu mwenzako akafanya usajili wa kawaida tu, lakini utakapokosea ndipo atakapokuadhibu. Kwa kuadhibiwa uko pale pale, isipokuwa tu inategemea karata zako umezichanga kwa staili gani. Kama umejiboresha vizuri, basi inawezekana ukafanya vizuri, lakini swala la kuadhibiwa, mpira unadunda. Tusubirie dakika 90 uwanjani tuone changamoto watakutana nazo zipi, kwa sababu tushaona wachezaji wakubwa wenye majina ambao waliletwa hapa Bongo kwenye timu zao walikotoka walifanya makubwa na mengi mazuri, lakini wamekuja Bongo mpira umewashinda. Si umeelewa? Kwa hiyo tuwaombee heri tu hao ambao wamesajiliwa waje basi wapambanie timu yao, mambo mengine tuache uwanjani. Zipo timu nyingi isipokuwa bado ni yale yale, lakini timu nyingi zimefanya vizuri. Kwa mfano kuna Ken Gold, umeona kumeongezwa mtu kama Bernard Morrison ambaye ni mzoefu katika ligi, sio? Kuna Singida Black, sio? Singida Black nao wamejizatiti pakubwa sana. Lakini pia kama Azam nao umeona katika kikosi chao kumeongezwa watu ambao bado wana uzoefu na ni wazuri katika mchezo hapa mpira mguu. Kwa bado naweza kusema Simba na Yanga wanatakiwa wajipange sana, kwa sababu mpira ni changamoto, mpira watu wameunuia kwa sasa hivi. Sio kama zamani kwamba itasemekana tu Simba na Yanga, Simba na Yanga, sio kweli. Kwa sasa wajipange pamoja na sajili zao walizozifanya.
TV3, TV3, Game on.